Kuna bwenyenye amejitokeza anataka ardhi yake, na wakaazi wa Mwauga wana maswali mengi, wanalia. Je, kilio chao hiki kimesikika ama hakijasikika? Nick Gitonga.
Na Rashid, hapa kilio cha wakaazi wa Mwauga katika eneo hili la Kikoneni sio tofauti, lakini ni tofauti kwa kiasi fulani, kwa sababu hapa wakazi katika kijiji hiki cha Mwauga wameweza kufurushwa na bwenyenye mmoja ambaye anadai umiliki wa kipande hiki cha ardhi kisichopungua ekari 30, na kwamba tukijua kwamba kwa sababu eneo hili wengi wa wakazi ni katika zile sehemu za nyanjani, basi nyumba zipo katika ama ziko mbalimbali. Nimeweza tu kuja katika nyumba ya mmoja wa mzee ambayo iliweza kubomolewa na bwenyenye huo siku 4 zilizopita, ambapo wamekadiria hasara kubwa, kwani mbali na kuharibiwa nyumba zao, pia yale mazao yao shambani basi yameweza kuharibiwa, wakiambiwa kwamba waweze kugura eneo hili ili kuweza kumpatia mwekezaji huyo nafasi pengine ya kuendeleza shughuli zake katika ardhi hii ambayo wenyeji wanasema kwamba ni ardhi ambayo wamekuwa wakimiliki tangu jadi, kwani babu zao ama vizazi vyao vimekuwa viliishia hapa na kuzikwa hapa. Na kwa sasa tunataka kujiunga na baadhi ya wakaazi niweze kuuliza baada ya kuvunjiwa, je, ni hatua gani watakazochukua, kwa sababu wameweza kuwa kibaridini kwa karibia siku 4 hadi kufikia sasa, huku wakisema kwamba ni kama serikali imeweza kuwafumbia macho wakikosa la kufanya. Pengine Catherine, kwa kifupi utueleze, naona umbeba mtoto wako na pole, tueleze kulitokea nini?
Ilikuwa siku ya Jumatatu hiyo na asubuhi kulikuja huyo mzee mwenye anasema kuwa hapa ni kwake.
We, naomba ninyamaze.
Kulikuja huyo mzee mwenye anasema ni hapa ni kwake, akaanza kubomoa hapa kwa huyu babu, akakuja huko nyumbani pia kuna nyumba zenye aliziangusha, kuna minazi, kuna miembe, yani aling'oa kila kitu. Ukiangalia kama mimi ni mjukuu hapa, kusoma nilisomea huku, mamangu najua amezaliwa huku, nyanyangu makaburi ya nyanyangu yako pale. Leo hii mtu yuaje yuasema huku ni kwake, yuatarajia sisi twende wapi? Kama kuna hiyo mimea, mimi nimesoma, hakuna pesa nyumbani. Mtu ni miembe, ni machungwa, mafenesi anauza, mimi naenda shule. Kuna ndugu zangu, kuna wengine wako form 4, kuna wengine wako form 3, kuna wengine wako primary.
Kwa hiyo hadi kufikia sasa mna siku ngapi pengine?
Tuko na siku 4. Jua ni letu, mvua ni yetu. Yaani hatuna tofauti ya kuwa pia ni mnyama mwenye yuko nje. Mtu umetegemea uko kwako nyumbani, umesikia njaa, una pesa ya chakula, unaenda shambani, unatunda ni fenesi unakula, ni machungwa unakula. Wamekuja wametubomolea kama hivyo.
Asante sana. Pengine Mama Mariamu utueleze sasa. Haya, sasa pengine utueleze, najua wakazi wako na jazba, tueleze shida ni nini, ama labda mwenyewe mlimuuzia na mkumwambia, mnakataa.
Kwa majina mimi naitwa Mariam Bakari Mboma, ni mkaaji wa Mwajaate Mwauga. Hiki kitendo kilichotendwa hapa, hata sisi tuona maajabu. Hawa tulipozaliwa sisi tumewakuta hapa hapa. Hii ni dhulma iliyofanyika hapa, si kuwa ni kitendo kizuri walichotenda. Wametenda kitendo ambacho mimi hata nilipozaliwa nimekuta wazazi wao, tena hao wazazi wao nao walikuwa na wazazi wao pia walizikwa hapa hapa. Sasa naona ajabu huyo Kitivo, sijui Kitivo kuja kuvunja watu hapa shamba, sijui walikuwa wamepangia nini.
Kwa hivyo mtakaje kwa serikali?
Sisi tunataka kwa serikali hawa watu wasiondoke, na huyo mtu wao, na wasaidie hawa watu kama vitu vyao vimekatwa katwa, vyakula vidogo vidogo kama ndizi, miogo wameng'olewa na hakuna chochote walichoachiwa.
Haya, pole pole mama.
Minazi kukatwa.
Haya, pole, asante Mama Agnes, naona una huzuni kwa kifupi.
Twataka haki yetu
Haya, na mimi pia kitendo kilichofanyika hapa pia kimeniuzi sana, na shamba lile lingine ni la ndugu yetu eh? Kwa nini sasa iwe hivi eh? Vyombo vimevunjwa, masanduku ndio hayo, kila kitu hakuna. Kwa nini sasa kufanya hivi?
Najua mlipewa ilani ambao muondoke ama.
Wanasema hivi ondoka, tukikaribia hivi basi wanachukua bunduki takupiga eh? Si tunaogopa, tunarudi nyuma eh.
kweli kabisa. Hiyo
Sasa sisi hatutaki, tunataka ile haki sasa yawe mazuri.
Tumalizie pengine kusha kuja mbunge ama nani ama gavana kuja kulilia na nyinyi.
hakuna mbunge, hakuna
Hakuna lolote. Mimi kwa majina naitwa Masud Rashidi Sarai. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Mimi nimezaliwa hapa mpaka sasa, na mimi na watoto, hata mimi na wajukuu.
Na sasa nimefukuzwa. Sasa hizi nguo ninazoniona nazo hapa kutoka juzi nibomolewe. Nalala na hizi, hata kuoga sijawahi kuoga. Hata kula pia ni shida. Hapa kuja chamani wala hata chifu, kansela, hata mbunge, hakuna mtu yoyote, kiongozi yoyote hata wa chini kufika hapa kwetu. Sisi kila mwaka tunapiga kura. Sasa tunaomba kama serikali inaweza kutusaidia. Tunataka msaada wa chakula, msaada wa nguo, kila kitu. Kuanzia sasa hii hata manyumba watujengee. Na tunataka shamba zetu sasa hii tujue tuko hapa, tumeogopa serikali. Na kama serikali itaingia kati, tuko tayari kufa hapa, hata kama mtu amekuja na bunduki na nini, tufe hapa hapa. Asanteni.
Asante, asante. Kifupi tu, kifupi, dakika sekunde.
Kwa majina anaitwa Ras Rashid, nikiwa jirani hapa mtaani, lakini juzi tuliona vituko. Mimi tumekaa hapa miaka yote, kuna wazee waliishi hapa miaka 70, mimi nikiwa kama kitukuu. Leo hii inasemekana kwamba kuna mtu alinunua shamba kutoka miaka yote na tumjui. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, sisi tuko kwenye shida, na kama serikali haitaingilia kati, huyu bwenyenye atatuua hapa, hatuwezi ondoka wala tuendi popote. Sisi tutaishi hapa tukingoja haki zetu, kwa sababu hapa ni kwetu.
Haya, nguli naomba muda hakuna. Pengine mtaondoka ama muondoki?
Sisi kwa kweli hatuondoki. Mimi nachukua fursa hii, sisi hapa hatuwezi kuondoka kwa sababu nachosema hatuwezi kuondoka, hapa ni kwetu, tutaondokaje mahali petu? Sasa kitu ninachokiomba upande wa serikali, aangalie jamii hii, hawana mahali, hawana chakula, hawana maisha yote sasa yameharibika, wanakauka na jua na nini. Na serikali, kwa nini hawa walio nyanjani wanafumbia macho? Kuanzia tunaanza mashinani, chifu hatujamuona, chama hatujamuona, hata dio hatujamuona. Sasa hawa watasaidika na nani? Mimi naongea kama kiongozi wa jamii. Jambo hili limeniumiza na zaidi sana naongea rais popote alipo. Sisi tuliteseka na vitambulisho, tukateseka na ardhi ile, ardhi yenyewe tulionayo tunaanza kunyang'anywa. Sasa tunategemea tukakae wapi?
Haya, asante. Haya. Haya, nyamazeni kidogo. Umesikia kwamba ni kilio cha wakaazi wa Mwauga, wanasema kwamba kamwe hawatabanduka kwani ardhi iliyopo ni ya babu zao, na kwamba wanataka serikali ya kitaifa ikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuingilia kati ili kuona kwamba ardhi ambayo ni yao ya jadi basi wanasalia hapa na kujiendeleza katika shughuli zao za kila siku, kwani hadi kufikia sasa hawana mahala pa kulala na hata kile kibaba chao ambacho huwa kiko shambani kama miogo, nazi pia imeweza kukatwa na bwenyenye huyo. Na kwa sasa sina la ziada, wacha twende mapumzikoni alafu tutarejea Nasema na Citizen tukiwa na Rashid Abdalla kwenu studio.